Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ametoa majibu yake kufuatia matamshi ya maaskofu wa Kanisa Katoliki kuhusu maandamano, akisema ni haki kikatiba kushiriki maandamano. Raila badala yake anawashutumu polisi kwa kugeuza maandamano ya amani kuwa ghasia kwa kuwashambulia waandamanaji. Kwenye taarifa, kiongozi huyo wa upinzani hata hivyo alilipongeza Kanisa Katoliki kwa kushikilia kwamba serikali inafaa kupunguza bei za bidhaa muhimu.
Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya amezungumzia kuhusu matamshi ya baraza la maaskofu wa Kanisa Katoliki dhidi ya maandamano ambayo amekuwa akiyaongoza. Kwenye taarifa, kiongozi huyo Raila Odinga amesisitiza kwamba maandamano yamekuwa ya amani kila wakati hadi wakati ambapo serikali inapotumia polisi dhidi ya waandamanaji. Raila ametoa wito kwa kanisa kushirikiana na Wakenya katika kushinikiza serikali kuheshimu kifungu nambari 37 cha katiba kuhusu haki ya kuandamana. Kiongozi huyo wa upinzani alihitilafiana na kile alichokitaja kuwa kuhujumu shinikizo la kufanyiwa ukaguzi wa sava za tume ya IEBC. Kwenye jibu lake kwa kanisa hilo, Raila amesema shinikizo hizo zinaambatana na imani ya Kikristo ambayo ni kutafuta ukweli. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa Kiislamu kutoka eneo la North Rift wametoa wito kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha wito wake wa maandamano na kuruhusu mazungumzo ya pande mbili kuendelea.
Rais wetu aliyechaguliwa na wananchi wote tunamuomba amsikize na Raila akubali kufuata sheria za nchi, kwa sababu tayari nchi hii ina rais aliyechaguliwa kwa katiba na aliyeidhinishwa na IEBC kwanza, pili na Mahakama Kuu.
Uongozi wa muungano wa Azimio umetishia kurejelea maandamano ikiwa serikali haitajitolea kikamilifu kufanya mazungumzo hayo. Gichuki Wachira, Dira ya Magwiji.